We believe. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Nimesikia Mungu amesema mahali hapa ya kwamba kuna watu watainuliwa kiwango. Bwana asifiwe. Ya kwamba kuna watu watabadilishiwa majina yao. Kuna watu Bwana atapaka mafuta. Bwana apewe sifa siku ya leo. Hiyo sauti ya Mungu ukiishika, hiyo maneno yote Mungu anaongea itafanyika juu ya maisha yako. Bwana wetu ni sana. But when you ignore the voice of God, nothing will happen in your life. Bwana ni roho. Utakuwa tu unaenda kanisa kikawaida tu. Bwana ni roho. Lakini ni vizuri. Bwana asubuhi amenena hapa akasema ya kwamba kuna mambo atafanya katika hii madhabahu hata ingine hatutawahi kuiona. Lazima tushike hiyo maneno. Bwana apewe sifa. Tutaishika namna gani? Kwa kuiombea, ha? Kwa kudai hiyo maneno Mungu ameongea. Ameongea ndio, lakini ni katika kuomba tutapokea hiyo maneno yote Mungu amenena juu yake. Bwana wetu ainuliwe sana. Na kwa hivyo mpendwa, ndio ninawahimiza katika jina la Yesu. It is good to pray in Jesus name. Bwana ni akumi. Kwa maana Mungu anaweza kuwa amenena maneno ya kiunabii katika maisha yako, but because haukuomba, hakuna kitu kinaweza fanyika katika maisha yako. Unaposikia sauti yoyote, amen, la kiunabii ama neno kwa kinywa cha mtumishi wa Bwana, hiyo kutoka hapo next kile Mungu anangojea ni uingie katika maombi ndio uweze kufanyiwa hivyo amesema. Bwana wetu apewe sifa. Sema amen. Tunashika kitu ndio uweze kupokea hiyo kitu Mungu amesema juu yake, lazima uingie katika maombi. Na kwa hivyo wapendwa, lazima kila mtu aingie katika maombi katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Today it's our anointed service. Mwathani arogocwo. Leo ni siku yetu ya mafuta, na ni vizuri kuelewa mafuta inapokuja juu ya maisha yako inakuja kufanya nini. Ndio niliwaambia hapa siku ya Sunday ya kwamba mwili wa mwanadamu kuna mambo inafaa ifanyiwe. Bwana wetu ni sana, kulingana na mahali umetoka na uliotoka lini. Bwana wetu apewe sifa. Nataka nikuambie siku ya leo, hata Kristo mwenyewe alipakwa mafuta, na niliangalia nikaona mwenye kumpaka mafuta walisema ya kwamba alikuwa kahaba, alinunua mafuta ya dhamana nyingi sana, akaenda kupaka Yesu mwana wa Mungu. Bwana ni roho, kwa sababu hata Yesu alijua umuhimu wa mafuta. Hauwezi kujipaka mafuta. Bwana ni roho. Mahali nilienda kununua mafuta ya anointing oil, kwa maana sio mafuta yote. Nilipata wasichana mahali pale, nikawauliza mafuta mnauzaje? Wakaniambia, alafu wakanielezea, "Pastor, si ununue mafuta." Bwana wetu apewe sifa. Wakaniambia kwamba oh, ni ile ya kuombewa. Nikawaambia ndio. Oh, ile mtu anaweza beba anajiombea. Mwathani arogocwo. Nikaona watu ambao wamepotea njia. Bwana wetu ni sana. Because watu wengi wamedanganywa, yaani unaenda unauziwa mafuta ama unapewa ati unakaa ukijipaka. Wacha nikuambie, mafuta mtu ni kupakwa, anapakwa, sio kujipaka. Bwana pesa. Kama ni kujipaka, hata Yesu angeambia yule mwanamke, "Leta hii mafuta nijipake." Amen. Ile mafuta umekubalia kujipaka na uchai ni ile yako, either Arimis, aloe vera, Bwana pesa. Na hiyo ingine ile unajipakaka uso inakuwa sawa. Lakini ikifika ni anointing, you cannot anoint yourself. Bwana ni roho. Lazima kuhusike mtu.
Sifa. Na sio kupakwa mafuta ati mwili mpaka unasimama hivi unasema nimekuja mtumishi wa Bwana nipake mafuta mikono, tumbo, miguu, pande zote, mpaka unatolea wengine nguo. Bwana wetu ni sana. Mafuta inafanywa kuwa kama ni witchcraft. But anointing unastahili kupakwa hapa. Bwana anasema, na ukipakwa hapa kwa uso, Bwana ni roho inafanya kazi katika mwili wako yote. That's why unaona hata mtu akiwa ordained anamwagiliwa mafuta kwa kichwa, sio kwa tumbo. Bwana apewe sifa. Wengine wanamwagilia mpaka kwa miguu, lakini inastahili kumwagilia mtu kwa mafuta kwa kichwa, ndio iteremke kwa hiyo mwili yote ifanye kazi. Bwana wetu ni sana. Hebu uliza mwenzako, ulipakwa mafuta ama ni kujipaka? Bwana apewe sifa. Na wale wameenda wakadanganywa, wakanunua mafuta, wako na anointing kwa nyumba yao, mpaka wengine wanadanganywa kwa sababu mzee ameleta shida, kila wakati ni vita. Chukua hiyo mafuta, wekea yeye kwa chakula. Sasa now that is a witchcraft. Bwana wetu ni sawa. Mafuta ya Mungu imekosewa heshima, inatumiwa na kila mtu hata hajaokoka. Ameenda kutafuta mashauri kwa manabii wa uongo, na hapo ndipo utapewa hata chumvi, upewe kifagia kufagia mapepo, kwa sababu hausomi Biblia. Wapi ulisikia mapepo inafagiliwa ama ni kukemewa? Bwana apewe sifa. Mafuta imekosewa heshima, ati unabebaga kwa kibeti yako. Sasa hata ukijipaka hakuna kitu kinafanyika. Bwana yetu ni sana. Lazima upakwe mafuta kulingana na Biblia. Mwathani arogocwo. Why? Because we follow the steps of Jesus Christ. Lazima ubatizwe, usijibatize. Lazima uwekelewe mikono, usijiwekelee. Haleluya. Unajua ninawafundisha hii maneno yote nzuri ndio muweze kushika why tunapaka watu mafuta. Hii mafuta ninakupaka siku ya leo inaleta nini juu ya maisha yako? Hata mimi nilipakwa nikawa anointed niwe mchungaji. Mwathani arogocwo. Na nikapewa mamlaka ya kupaka watu mafuta, na ndiposa nitawapaka siku ya leo. Bwana apewe sifa. Na mafuta ile ninawapaka leo, ukiangalia vile nimeandika kwa hiyo poster nilituma kwa group ya church. Bwana wetu pewe sifa. Mwathani arogocwo. Nimesema ya kwamba ni mafuta restoring you to your possession. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio mafuta ninakupaka siku ya leo ya kukurejesha katika nafasi yako, katika position yako. Wengine waliacha kazi ya Mungu, wanaifanya kikawaida, wanaifanya kwa mzaha. The anointing ambayo nitakupaka leo inakurejesha katika nafasi yako. Bwana wetu ni sana. Kama wewe ulikuwa unatabiri, unarudi kwa position yako. Kama wewe ulikuwa mwimbaji, unarudi kwa position yako. Bwana apewe sifa. Kama ulikuwa intercessor, unarudi kwa position yako, kwa maana wengi wametolewa wakafungua kamlango, shetani akapata nafasi. Bwana wetu apewe sifa. Bwana ni roho. Wakatolewa katika position zao. But today I'm going to anoint. Hallelujah. And God is going to restore you to your position katika jina la Kristo Yesu. Hallelujah. Na utasimama na kufanyia Bwana katika hiyo possession, kwa maana ni Mungu alikuweka. Wengine waliwekwa na Bwana wawe watu wa biashara kubwa, wakatolewa na shetani. But today God is going to restore you. Bwana ni roho. Mtarejeshwa katika nafasi zenu katika jina la Yesu. Amen. Tena mafuta hii itawasaidia katika hii mwaka, itawalinda because mafuta inaleta ulinzi, mafuta inaleta kibali, inafanya ujulikane. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mafuta inafanya ujulikane, na mafuta Inafanya kile kiko ndani yako kitokelezee, ujulikane wewe ni nani. Bwana wetu ni sana. Kile kipawa kimevishwa ndani ya moyo wako, mafuta ikikuja juu yako, tunaanza kukujua wewe ulikuwa nani. Bwana wetu apewe sifa. Kwa maana wengine hawajielewi, lazima wapakwe mafuta ndio kile kiko ndani yao kishipuke katika jina la Kristo Yesu. Hallelujah. Amen. Restoration to your position through anointing. Bwana apewe sifa. So mimi niliangalia hao wadada wakaanza, mpaka nilisimama hapo nikaanza kuwafundisha jinsi wanastahili kupakwa mafuta. Bwana apewe sifa. Mpaka mwingine akaniambia ati msichana akipata mimba ati anapewa hiyo mafuta, ikiombewa ni hivi, kila siku anaombea, kila siku anaombea. Nikamwambia nini nini, Bwana atukuzwe, kwa sababu watu wamedanganywa. Bwana ni roho. Kuna doctrines ambazo unaweza shika zikuharibu maisha yako kabisa, na mtu anatumia tu Biblia. Bwana apewe sifa. Nikwambie moja ya kushangaza, tukiwa pale Kabilia pale kanisani, nikitoka lunch wa mahali pale, kuna mzee mmoja alikuja, alienda kwa soko akanunua nguo yake ya ndani. Bwana yesu sana. Akanipata mahali pale nikitoka lunch, nikamuuliza umekuja kufanya nini? Akaniambia amekuja maombi. Nikamuuliza maombi ya nini? Akaniambia wamefundishwa na mtumishi wao ati wakinunua nguo ya ndani wapelekee pasta aombee. Bwana yesu sana. Si mnaona ile ujinga iko? Kwa sababu watu hawataki ukweli, hawataki kusoma neno. Bwana atukuzwe. Nikamwambia mimi pasta, nishike nguo yako ya ndani niombee. Bwana ni roho. Nilimwambia hapo hapo, ondoka kabisa, uende kwako kwa nyumba uombe. Bwana yesu ni sana. Lakini ndio wamefundishwa. Ndio ninakwambia kwamba read your Bible. Omba Roho Mtakatifu akupatie ufunuo wa neno la Bwana, usije ukadanganyika. Bwana yesu ni sana. Si kuna watu wengi sana wamewekea wazee wao mafuta anointing kwa chakula, ndio wabadilike. Leta yeye kanisani tupake yeye mafuta atabadilika. Lakini ukimwekelea kwa chakula itakuwa tu ni vile tu anasema hii chakula haina chumvi, niletee chumvi niongeze. Bwana yesu ni sana. Mafuta ni ya muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Mafuta ni ya muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Bwana yesu ni sana. Na kwa hivyo neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Yeremia, hapo ndio nataka tuanze, because Mungu anarejesha watu katika nafasi zao na wengine wakaweze kujijua na kujielewa. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi, inaongea habari ya Yeremia, mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana, na inaongea vizuri, inasema hivi Yeremia 1 mstari wa 4 inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, then the word of the Lord came unto me. Neno la Bwana likakuja juu ya maisha ya Yeremia. He was a young person. Bwana atukuzwe. Maandiko inasema hivi, ile neno Mungu akamnenea yeye mwenyewe akasikia sauti ya Bwana. Kwa sababu unaweza kuwa hapo wewe pengine haujielewi na pengine huwa unajidharau na kuona ya kwamba hakuna kitu unaweza fanya katika ufalme wa Bwana. Sio sauti ya Bwana ikaja na ikasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Bwana ni roho. Haleluya. Semeni amen katika jina la Yesu. Kabla haujaumbika ndani ya tumbo ya mama yako, Mungu alikujua. Bwana pesa. Ambia mwenzako ninajulikana na Mungu. Amen. Nataka Mungu alikujua. Bwana apewe sifa. Namba 2 akasema hivi, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kuna mambo huwa inafanyika katika maisha ya kila mtu. That's why nimesema shetani ndiye anakuja kuondoa watu katika nafasi zao, kwa sababu kuna mambo hufanyika wakati mtu amezaliwa. Amen. Inasema number 1, Mungu anakujua. Number 2, kabla hujatoka hiyo tumbo alikutakasa. Bwana apewe sifa. Namba 3 akasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya. Bwana ni roho sio. Ati nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Nikwambie siku ya leo, Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Kabla wewe haujazaliwa, kabla wewe haujakuja katika hii madhabahu, Mwathani arogocwo. Kabla wewe haujajua Gikambura, amen, Mungu alikujua. Bwana apewe sifa. Na kuna kitu moja Mungu alifanya katika maisha yako, alikuweka uwe kitu fulani. Bwana apewe sifa. Kila mtu amezaliwa na Mungu. Bwana arogocwo. Upende usipende, wakati haukuwa umeumbika, wakati haukuwa umetoka, kuna kitu Mungu aliweka ndani yako, akakuconnect na kile utafanya katika ufalme wake. Bwana apewe sifa. Everybody has an assignment from heaven. Jeremiah has an assignment ya kuwa nabii katika mataifa. He was connected. Bwana ni Mungu. Na wewe uko connected na nini? Bwana atukuzwe. Ndio unaonaka watu wengine wanasema mimi sijui ninaloweza kulifanya katika nyumba ya Bwana. Bwana ni roho. Lakini ukipakwa mafuta utaelewa. Utarudishwa kwa position yako. Imagine wengi mliibiwa na shetani. Akaiba kile Mungu alisema utakuwa katika dunia hii. Akaja wakati ulilala, akaiba hicho kitu. Sasa unafanya vile haustahili kuwa unafanya. Bwana apewe sifa. Mshawahi sikia watu wakisema nyota zinaibiwa? Mnaonaga tu ni mzaha. Bwana apewe sifa. Mnaonaga tu ni mzaha ama ni mchezo. Nyota zinaibiwa. Nyota ni hiyo kipawa, that gift, hiyo kitu Mungu alikuconnect ufanye katika ufalme wake. Shetani akajua, akatumia wanadamu. Mwathani arogocwo. Mwingine akasikia maneno akaashiria. Bwana apewe sifa. Mwingine, haleluya, akasikia tu vile watu wanaongea, kwa sababu umetabiri siku moja, kwa sababu umeongoza siku moja, kwa sababu umehubiri siku moja, ukasema hiyo madhabahu sitasimama tena, ukasema hiyo maombi sitaongoza tena. Sasa leo ukafungua kamlango ukaibua kila kitu. Amen. Sasa ndio unaona ya kwamba unakaa kana kwamba ni mtu confused, haujui unafaa kufanya nini katika ufalme wa Bwana, katika nyumba ya Bwana. But from day one, kabla haujaumbika, you are connected to something katika dunia hii. Jeremiah, Mungu alisema utakuwa nabii, wewe utakuwa nini? Bwana apewe sifa. Si hata wewe umezaliwa? Ha? Si Jeremiah alizaliwa? Bwana wetu ni sana. Sasa mtaongea ama mtaongea? Bwana atukuzwe. Si Jeremiah alizaliwa? Si hata wewe umezaliwa? Amen. Imagine kabla hujaumbika ndani ya tumbo ya mama yako, kuna ile assignment Mungu alisema utafanya. Mwathani akumwe.
Ndio naona vita zikiwa nyingi hivi kwa sababu watu hawajielewi. Mtu akijielewa hatakuwa na vita na yule mwingine kanisani. Amen. Kwa sababu utajua laini yako ni hii, utajua kipawa changu ni hiki, kwa hivyo laini hii sitaingia. Mara pesa ati nalikuweka uwe nabii wa mataifa. Nadhani ya Sasa mimi Mungu alijua. Amen. Kabla sijaumbika ndani ya tumbo ya mama yangu, mimi hata ungeniuliza wakati sikuwa mchungaji, nilikuwa nataka kuwa mwimbaji. Bwana pesa. Nilikuwa nataka kuwa mwimbaji, na hata tulikuwa tumetunga nyimbo na mchungaji mwingine anakuaga Jadhaini, na hatukuwa tumeokoka, tulikuwa makafiri, lakini tulikuwa na nyimbo zetu 12. Bwana Yesu ni sawa. Alafu nikasema ile kazi ningependa kuweka vile nilikuwa nafikiria ni ya kuuza CD na kuuza nyimbo. Kanisani nilikuwa ninapenda nyimbo sana, hata nilikuwa ninafundisha watu kuimba. Imba steps mnaonaga watu wakiimba hapa, nilikuwa ninafundisha A to Z, vile unaweza kata A, unaweza kata B, Bwana apewe sifa, unaweza kata G hata Q mpaka Z. Unapiga kadram pale, unaongoza, unafundisha watu. Bwana wetu ni sawa. Lakini nilikuwa ninafikiria tu hivyo, mimi nikidhani ya kwamba nitakuwa mwimbaji, nilikuwa napenda sana kuimba, ndio nikajua ya kwamba na kumbe sio hivyo. Mungu alipanga nitakuwa mchungaji. Bwana apewe sifa. Nilianza kwa barabara na kutana na watoto wakitoka shule wa primary, watoto wadogo wanasema "Hi pastor, hi pastor", mpaka ninashindwa. Watoto wamejua mimi ni pastor na mimi sijajua mimi ni pastor. Bwana wetu ni sawa, kwa sababu kila mtu kuna ile kazi Mungu alisema utaifanya duniani. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Before I formed you, I knew you. Before utoke nalikutakasa na nikasema utakuwa kitu fulani. Imagine sasa, hii ndio shida inakuwaga na watu wengi, hata hapa kanisani hapa. Bwana wetu ni sawa, hata hapa hii ndio inakuwaga shida. Yeremia aliposikia vile akasema ya kwamba ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Si mnakuwaga tu hivyo ha? Hata mimi nilikuwa hapo. Amen. Nataka nikikupaka mafuta leo uondoe jina inaitwa siwezi. Haleluya. Biblia inasema katika Wafilipi, Philippians 4:13, that I can do all things through Christ who strengthens me. Alafu mwingine hapa anasema ati mimi siwezi. Bwana apewe sifa. Sasa kama hauwezi utaweza nini? Yesu akirudi alafu akwambie nilikupatia talanta, leta. Uanze kuongea kama ile jamaa aliongea vibaya kwa Yesu. Akapewa yake, akaenda akachimba shimo, akaiweka ndani. Amen. Lakini wengine walipewa wakionjolithia. Wakati Yesu alikuja, aliwaambia ingia mtoto wangu. Bwana apewe sifa. Wakakaribishwa vizuri kwa vile walifanya kazi na kile kipawa walipewa. Sasa wewe unasemanga huna kipawa, si tukupake mafuta tu. Bwana apewe sifa. Kwa kuwekelewa mkono na kupakwa mafuta, Paulo akamwambia Timotheo, chochea kile kipawa ulipokea wakati uliwekelewa mkono. Bwana apewe sifa. Na siku ya leo tunapaka watu mafuta. Mwathani arogocwo. Lazima watu waamke in Jesus name. Lazima urudi kwa nafasi yako kama unapenda. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Kama unapenda ndani ya moyo wako Utajielewa leo. Ambia mwenzako leo utajielewa. Amen. Na kama hautajielewa tutakuelewa. Tukiomba hapa, nikiwapaka mafuta tutawaelewa katika jina la Yesu. Kwa maana Roho wa Bwana ako hapa. Amen. Roho wa Bwana ako hapa. Na Mungu ndiye anapaka watu mafuta. Bwana yetu apewe sifa. Naomba kile Mungu aliweka ndani yenu kishipuke katika jina la Yesu. Kuanzia leo, haleluya. Hii mafuta mtashoboka katika jina la Kristo Yesu. Hapa tutakuwa tunaangaliana hapa. Kila mtu asimame nafasi yake. Kwa kupaka mafuta arejeshwe. Hapo alitolewa na shetani. Maji wengine walikuwa wahubiri hapa. Amen. Lakini leo hawawezi kuhubiri. Wengine walikuwa waombezi, lakini hawawezi. Wanaitwa sana. Wengine walikuwa wanajitolea, wengine waliwekwa na Mungu wawe mikono katika nyumba la Bwana, lakini shetani akajua, akawatoa hiyo sehemu. Sasa anajaribu kuwaweka sehemu zingine, ndio unaona ya kwamba unasikia kuomba, hausikii kuomba. Unasikia kwenda kanisani, hausikii kuenda. Unasikia kujitolea, hausikii kujitolea. So hiyo confusion tutaka kuitoa siku ya leo kupitia mafuta ya Mungu katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza tumeelewa ya kwamba kabla haujaumbika, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kĩndũ gũtarĩ, haukuwa unajua unaweza zaliwa. Imagine Mungu alikujua na akajua utakuwa nini. Amen. Hebu uliza mwenzako, wewe unajijua? Tafadhali na muongee. Bwana apewe sifa. Uliza mwenzako, je, unajijua? Eh? Bwana asifiwe. Waefeso, fungua nami katika Waefeso. Kitabu cha Waefeso 1. Hii neno nasikia likiwa nzuri sana. Waefeso 1 mstari wa 4. Waefeso 1 mstari wa 4 inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye. Bwana ni aogoshi. Mnashika kitu kingine hapa. Biblia inasema katika John 15 inasema ya kwamba sio ninyi mlinichagua, lakini mimi niliwachagua. Bwana wetu ndiye sana. Hapa Paulo anasema hivi, kama vile alivyotuchagua. Imagine, katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Leo ni mwanyita kitu hapo. Kabla misingi ya dunia hii iwekwe, hii tunaishi, hii watu wanapiganiana. Mwathani arogoce. Hii watu wanatembea vile wanataka. Kabla misingi iwekwe ulichaguliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio kusema ati wakati huo ndio Mungu amekujua. Hapana, sisi ndio tunakujua saa hii. Lakini kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, Mungu alikuchagua. Lazima muelewe hii maneno wapendwa. Msikubalie shetani katika maisha awaibie kile Mungu aliweka ndani yenu. Bwana yetu apewe sifa. Imagine nilichaguliwa. Nilikuweko kabla ya misingi hii kuwa. Na vile ninajidharau, na vile unajidharau, na vile kila wakati unasema mimi sijuaki na kuwaka nini. Amen. Mpaka wengine wanajidhihaki kwenyara. Bwana yetu ndiye sana. Lakini maandiko inasema ya kwamba kabla kuwekwa misingi ya dunia hii ulichaguliwa. Bwana apewe sifa. Tulichaguliwa kwa nini? Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Amen. Hiyo ndio ilikuwa lengo la Mungu. Hiyo ndio ilikuwa Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu, ya kwamba nimekuchagua na nimekujua, Bwana apewe sifa, ili uwe mtakatifu. Ndio wengi wamezuiliwa kuwa watakatifu katika dunia hii. Mwathani arogocwo. But mapenzi na kusudi la Mwenyezi Mungu ni wewe uwe mtakatifu kwa sababu ulichaguliwa. Bwana apewe sifa. Namba 2, watu wasio na hatia mbele zake. Nani hana hatia siku ya leo? Amen. O mundu na kaundu arecukirwo. Kila mtu ako na jambo katika maisha yako, na lazima uelewe ulichaguliwa uwe mtakatifu na usiwe na hatia. Ndio unaona ya kwamba lazima tuwe tunapaka watu mafuta na kuwabatiza na kuwapatia meza ya Bwana. Ndio mambo mengine na vita zingine katika mwili wako, ile maroho inapigana na mwili wako na roho yako iweze kuondolewa katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo wapendwa, kwa kuwa alitangulia kutuchagua, jambo lingine, ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo. Kila mtu katika dunia hii Mungu amekubali azaliwe. Lengo la Mungu afanywe kuwa mwana kwa njia ya Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Bwana ni roho. So kuna kitu Mungu anataka kifanyike katika maisha yetu, sio kukaa hivyo tu, ati unakuja kanisa tu hivyo unakaa chini. Amen. Hallelujah. Biblia inasema you are the co-workers in the kingdom of God. Sasa wewe kazi yako ni gani katika ufalme wa Mungu? Unajenga mwili wa Kristo na njia gani? Bwana yetu ni sana. Unajenga mwili wa Kristo na njia gani? Ufalme wa Mungu unaanguka tukiangalia. Na uko na kile kitu kinaweza simamisha ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu hautajielewa, shetani alikuja akaiba. Bwana apewe sifa. So leo Bwana ni roho. Ambia moyo wako, narejeshewa kilicho changu. Amen. Narejeshewa kilicho changu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi. Hiyo nimesoma. John 15 verse 16, you did not choose me, but I choose you and appointed you. You are chosen, you are appointed kwa kazi fulani katika ufalme wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Nataka Mungu awarudishe kwa nafasi zenu. Amen. Nataka Mungu awarejeshe katika position zenu. Kila mtu asimame. Kama wewe ni nabii, tabiri katika jina la Yesu. Kama wewe unatafsiri, tafsiri kabisa. Amen. Kama wewe unatenda miujiza, tenda kabisa. Mwathani arogocwo. Kama wewe ni mshauri, shauri watu kabisa. Lakini sio kukaa hivi, mwili wa Kristo unatembea ukiwa mwili unainama na uko pale unaweza kushikilia na kitu Mungu aliweka ndani yako. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Mtasimama katika position zenu kuanzia leo. Amen. Naomba Mungu awapake mafuta isiyo ya kawaida leo, ili kila mchezo katika maisha iondoke in Jesus name. Kila mzaha iondoke katika jina la Yesu. Amen. Na mtu akishajijua ajue kazi yake, huwa anaheshimu bosi yake. Bwana apewe sifa. Mwenye kukuchagua, mwenye kukupatia hiyo kitu ndani yako. Bwana wetu apewe sifa. Waefeso 5:27 inasema hivi, Waefeso 5 verse 27. Kwa nini Mungu anasema hii maneno yote? Ati nalikujua, nalikuweka, nalikuchagua. Amen. Nini Mungu alikuwa anataka? Najua ni vizuri ukisoma maandiko unajiuliza hata maswali. Kwani Mungu alikuwa unataka nini hapa?
So hii 27 inasema hivi, apate kujiletea kanisa tukufu. That's why God alikuchagua. Anasema nilikujua, nimekuweka uwe kitu fulani ili niweze kujiletea kanisa. Mwathani arogocwo. Sasa ile kanisa Yesu anakujia haina lawama. Mwathani arogocwo. Amen. Apate kujiletea kanisa tukufu na bawani lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Bwana wetu ni sana. Hallelujah. That is the purpose of God. Amen. Simunipungie mkono katika jina la Yesu. Amen. Mimi hushangaa kuona wengine mna hali wakati neno kama hili linapita, linakupita tu hivyo tu. Bwana apewe sifa. Bwana ni arogocwo. It is good. Kwa sababu likipita sasa hautajielewa. Mwathani arogocwo. Kwa sababu Mungu anataka kujiletea kanisa. Vile alisema pale, I think ni Hosea inasema ya kwamba ati kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la mwanzo. Sasa ndio hii kanisa lililo na utukufu likuje, lazima kila mtu ajielewe, arudi kwa position yake. Mwathani arogocwo. That is my prayer. May God restore you to your position and stand firm. Work in the kingdom of God. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Na wakati unamtumikia Mungu, maandiko inasema umtumikie kama ni Mungu, lakini sio mwanadamu. Bwana asifiwe. Na Mungu akiwarejesha kwa position, sitakuwa nikisumbuka kwa mawazo yangu, nani atakuja kuosha church? Bwana asifiwe. Sasa ukiwa umekaa hapo unafikiri kanisa lilioshwa, lilioshwa na nani? Na uko pale umepewa mwito na Bwana. Kazi ni nyingi, watendakazi ni wachache. Bwana asifiwe. Ati lazima mchungaji awe anasumbuka ili kazi itakuwa namna gani? Na kuna watu kabla hawajaumbika waliwekwa na Mungu, wakachaguliwa wafanye 1 2 3 katika ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini pastor anakaa akisumbuka. Bwana yetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Lazima muamke katika jina la Yesu. Mwaka huu ni kuamka. Amen. Mnashomoka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Nitawaombea mpaka mtu akiwa nyumbani anafikiria nyumba ya Mungu kama vile unafikiria kwako. Bwana apewe sifa. Na wamama mjiangalie sana hapa katika hali ya nyumba ya Mungu, katika hali ya madhabahu, mnaweza kuwa mnajiletea vita nyingi sana katika maisha yenu, kwa sababu mmepewa kazi ya kuangalia nyumba ya Mungu. Na ukiona mama haombi, ako na shida. Ukiona mama hasapoti mtumishi wa Mungu, ako na shida. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Wamama, nataka muamke in Jesus name. Hii madhabahu muweke maua. Haleluya. Mwaka huu hakuna kulala. Lazima ukiwa kwa nyumba unafikiria nyumba ya Mungu iko namna gani. Yako uliacha ikiwa safi na umeweka vitambaa za white, haina uchafu hata kidogo. Lakini hii nyumba lazima pastor aulize nani. Lazima mpigwe vita. Bwana pesa. Lazima mpigwe vita mpaka mnajiuliza, kwani hii vita inatoka wapi? Lakini nyinyi mmefungua milango. Bwana wetu pewe sifa. Mnafungua milango tu bila kuelewa, bila kujua. Na ndio leo niliomba Mungu, hii mafuta mnaona hapa niliombea hapa. Mwathani arogocwo. So mimi nitakugusa tu na hii mafuta, wewe utashinguka vile haujawahi jua. Mwathani arogocwo.
Amen. Si Biblia inauliza atumia mangiuma na kwa mariraga ta kĩgi? Mariraga na ta kĩgi kana mariraga ta eh. Kwa nini naongea habari ya wamama, haiongei habari ya wazee? Wamama mko na kazi kubwa katika nyumba la Mungu, katika ufalme wa Mungu. Bwana apewe sifa. Amen. Soma Biblia vizuri. Mary Magdalene. Haleluya. Na Susana walikuwa wanakaa karibu na Yesu, walikuwa na support Yesu financially. Bwana apewe sifa. Na kuna mtu mwingine anaitwa Joseph Arimathea, mwanaume. Kazi yake ilikuwa kuangalia katika kwa Yesu, ufalme wa Bwana, nini haiwezekani, I'm here. Hawa ni watu ambao wamebarikiwa. Imagine mweyagire na irathimo cianyu, alafu mnalia tu hakuna baraka, na ni nyinyi tu mmefunga milango ya baraka. Bwana apewe sifa. So lengo la Yesu ni kuleta kanisa ambalo halina lawama wala mawaa katika jina la Yesu. That's why alikuchagua, anasema nilikujua. Mwathani arogocwo. Amen. Alisema ya mwisho. Bwana apewe sifa. You know this one. Ya mwisho. Katika Jeremiah 29 ndio niwapake mafuta hapa. Tunapaka mpaka watoto wetu wajielewe. Tuone mtoto anatuimbisha hapa. Mwathani arogocwo. Tuone mtoto anaombesha watu hapa. Mwathani arogocwo. Jeremiah 29. Ingia pale 29 and verse 11. Inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Amen. Sasa wewe shida yako ni kushinda ukiuliza, kwani hawa watu wananiwaza namna gani? Kwani watu wetu hawaniwazi? But maandiko inasema ile mawazo Mungu mwenye kukuchagua anakuwaza. Maandiko inasema, asema Bwana, ni mawazo na bawani, mawazo ya amani. Ngai aragwĩciria meciria mega we. Wachana na vile watu wanakuwaza, wachana na vile watu wanakufikiria, wachana na vile watu wanakupangia. There is someone anakujua. Haleluya! Alikuchagua wewe, haukuchaguliwa na wanadamu, hawakuchagua uokoke, lakini Yesu alichagua uokoke, alichagua wewe mtumishi wake, alichagua akakupatia kipawa ufanye kazi. Sasa hii mawazo mengine unashinda ukijipatia stress, ati watu wanasemaga mimi ni nani? Bwana wetu ni sawa. Watu kila wa mahali, watu umesikia watu wakisema aje? Na nataka nikuambie, Yesu ama Mungu anakuwaza mawazo mema. Bwana wetu ni sawa. Amen. Mawazo ya amani. Unaweza wazo mabaya na watu walio karibu na wewe, lakini elewa katika maandiko, Mungu anakuwaza mawazo ya amani. So ako na mpango mwema na wewe, anasema wala si ya mabaya. Ngai ndangĩgwĩciria meciria moru, hata ukiwa katika shida ya aina gani. Bwana apewe sifa. Hata ukiwa na shida ya aina gani, Mungu anakuwaza mawazo mema. Bwana wetu apewe sifa. Semeni amen. Unajua mkisema amen mnanitia nguvu. Niko karibu kuwaombea katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Hata ukiwa shida ya aina gani, ama uwe namna gani, ama katika vita gani, Mungu anakuwaza mawazo mema na si ya mabaya. Bwana wetu apewe sana. Si ya mabaya. Haleluya. Hebu tuone na Ngai amwendete. Si mnaona vile Mungu anawapenda? Ha? Je, mtaweza kujipenda hata nyinyi? Kila mtu ajipende. Hapana ngojea.
Mwingine anakupenda, anatukuzwe, anakuwaza mawazo mema, na Biblia inasema ya kwamba na kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwanza ya Kiingereza inasemaga vizuri, for I know the thoughts that I think towards you. Ũcio nĩ Ngai ũraria, hata sio pastor anaongea, ni Mungu mwenyewe anaongea juu yako. Bwana apewe sifa. Kasema, says the Lord, thought of peace and not of evil, to give you an expected end. Unaona hii inaongea, hii version inaongea habari ya thoughts. But kuna version ingine inaongea for I know the plan. Siku nao wako na Biblia ya Kiingereza inasema hivi. Bwana wetu ni sana. Mko naye? Ama ni hii yangu tu inasema thoughts. Kuna ingine ya ukisoma NIV inasema hivi, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you. Hii ya NIV ni nzuri sana. Bwana ni worship. The plan I have for you, it is a plan to prosper you. So Ngai ena mũbango wa gũgũtongia we. Haleluya. Lakini ukisoma hii version nyingine inasema habari ya mawazo. NIV inaongea habari ya mpango, plan. Imagine Mungu wako na mpango utajirike. Wewe uko na mpango gani na Mungu? Because Mungu wako na mpango mwema na wewe. Bwana wetu ni sawa. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope mahali ambapo hakuna hope. Amen. And a future. Tumeshika kitu hapo sasa. Bwana wetu apewe sifa. Mnanyamaza kama hamsikii kitu. Hallelujah. The plan to prosper. Amen. Wangapi wako tayari kurejeshwa na Mungu? Oh, hamko tayari? Bwana basi. If you are ready, umwambie Bwana, Bwana wa mbinguni, kabla sijaumbika ndani ya tumbo ulinijua. Kabla haujaweka misingi ya dunia hii, Mungu ulinichagua. Bwana Yesu ni sana, ili niweze kuwa mtakatifu na nisiwe na hatia. Bwana Yesu ni sana. Kuna wengi waliwekwa na Mungu kwa position katika ufalme wake, lakini shetani amewatoa mahali pale. Mumenyang'anywa position zenu. Ndiposa nataka niwapake mafuta, kila mtu arejeshwe kwa position yake. That is the message. Bwana apewe sifa. That is the anointing of today. Amen. Na kila mtu ainuke. Haleluya. Hata wale wamekuja wakiwa wageni, ni vizuri wapendwa. Bwana apewe sifa. Jisikie hapa ni kufanya kazi hii mwaka. Haleluya. Kila mtu afanye kazi kwa maana Mungu amekuleta katika nyumba hii. Bwana wetu ni sana. Tuko tayari wapendwa? Si tusimame na miguu yetu. Mimi nimemaliza kuhubiri, bado tuingie nafasi hiyo ingine. Amen. Bwana apewe sifa. Mimi nasikia kuna watu watarejeshwa na Bwana. Upende usipende. Haleluya. Na ninaomba mfungue mioyo yenu katika jina la Yesu. Kila mtu afungue moyo. Kila mtu afungue moyo. Haleluya. Najua katika hii maombi tunaomba. Kuna siku moja Mungu aliniletea ndoto. Na ile ndoto niliona watu wametekwa nyara. Na walikuwa wanalindwa na mama alikuwa mnono na bunduki. Bwana yetu ni sana. Alikuwa na bunduki, amewalinda. Lakini nilipoona hivyo wakiwa kwa kiwanja, Na mimi nikiwa kwa barabara nikaona ya kwamba nimeenda hivyo na nimeinama nikawashughulia. Yule mama akachukua bunduki anigonge naye. Bwana apewe sifa. Lakini nikainama. Nilipoinama hivi nikaamka kwa ujasiri, nikaenda mpaka mahali alikuwa. Bwana ni roho, na nikagonga yeye na watu nikafungua. Bwana apewe sifa. Sasa hivyo ndio Mungu anaenda kufanya. Kama kuna mtu amekufunga, tunamuondoa leo katika jina la Yesu. We have the power and authority ya kuondoa. Haleluya. Bwana ni roho. Natangaza kuna watu watafunguliwa siku ya leo. Wamefungwa, wametekwa nyara, wameibiwa, walikuwa watu wakubwa, walikuwa na vipawa, walikuwa na pesa, walikuwa na mabiashara, lakini shetani akawaibia. Leo through the anointing of God unarejeshwa hapo. Haleluya. Tunarejeshwa hapo katika jina la Yesu. Bwana wetu ni mwema. Mpaka nikaona nikiokoa hata mzee mwingine ambaye alikuwa amesukumwa, nikaenda nikamuokoa. Bwana ni kumi. So nikiwapaka mafuta hii najua kile ninafanya na kile kinaenda kufanyika katika maisha yenu. Bwana wetu ni mwema. Lakini hapa lazima sasa kila mtu aweze kujitetea mbele zake Bwana, na umwambie Bwana, Bwana, nilikuwa ninafanya hivi lakini nimeshindwa, nimekosa nguvu ya kuendelea. Baba, sijui nini kilifanyika, sijui nini kiliendelea. Bwana atukuzwe. Wakati nilikuja Gikambura, niwaambie siri siku ya leo, tulipokuwa tunaombea hii kanisa tukilaunch, Roho wa Bwana aliongea na akasema ya kwamba nimekutuma Gikambura. Bwana wetu niwe sana, na ili uweze kuwarejeshea watu vitu walinyang'anywa. Bwana ni roho. Watu vitu walinyang'anywa, uweze kuwarejeshea katika jina la Kristo Yesu. Lazima hiyo kitu iwake in Jesus name. Bwana ni roho. Haleluya. Unajua ya kwamba ni vizuri kuelewa. Nimekuwa na mama hapa on Wednesday. Bwana atukuzwe. Wednesday kuna mama alitembea hapa. Ametoka all the way Nairobi, Kangundo Road. Bwana atukuzwe. Amekuja hapa nimuombee. Mimi niliona mtu kwa simu ananiandikia na simjui. Na nikamuuliza nani amekupea namba yangu, akaniambia kumbe ni watu wa Kamangu walikuja hapa nikawaombea wakabarikiwa, na kwa sababu ni sister yao, Bwana ni roho, wakawaambia enda kwa pastor uombewe. Bwana ni roho. Alikuja hapa, sister yake akamwambia akikosa kazi ati anakujaka hapa nikimuombea hivi ati kesho yake anapata kazi. Bwana yetu apewe sifa. Hata kuna mmoja niliombea, nilipomuombea akifika nyumbani alipata pesa ya school fees mpaka akatuma tai na si wa church. Bwana pesa. Lazima muelewe kile Mungu amenituma nifanye Gikambura, na ianze na nyinyi muweze kupitwa na baraka. Watu wengine wanatoka mbali wanakuja wanaombewa, wanapokea baraka. Bwana apewe sifa. Si umwambie Mungu tu dakika moja, Baba wa mbinguni, ulinijua kabla niumbike ndani ya tumbo ya mama yangu. Baba, kabla ya kuweka misingi hii ya dunia hii tunaishi, Baba ulinichagua ukanifanya niwe mwimbaji, ukanifanya niwe mfanyabiashara, ukanifanya niwe kiongozi, ukanifanya niwe mtumishi, ukanifanya niwe muombezi. Katika jina la Yesu, omba, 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 anza kujiombea, anza kujiombea. Fungua moyo wako, fungua mawazo yako, fungua roho yako. Mchana wa siku ya leo kuna kitu Bwana anaenda kufanya katika maisha hata ya watoto, katika maisha ya vijana, katika maisha ya wazee, katika maisha ya wamama. Kuna kitu anaenda kufanya, kuna kitu anaenda kufanya. Nimeanza kusikia nguvu zikishuka kuanzia dakika hii, nimeanza kusikia.
Tunarejeshwa kwa jina la Yesu. Ninakamata kila maroho yote imezuilia watu wako Bwana, ninakamata kila maroho imefunga mioyo ya watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Na ninaashiria nguvu zako, ninaashiria roho wako, ninaashiria mafuta yako, ninaashiria neema yako kuanzia siku ya leo kwa jina lako Bwana. Ninaondoa ukawaida, ninaondoa mzaha, naashiria bidii ya kazi ya Bwana, naashiria vipawa kwa watu wako Bwana, naashiria nguvu mpya katika maisha ya watu wako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuinue mikono, tuinue mikono, kila mtoto ajiombee, kila mama ajiombee, kila mzee ajiombee. Lilia Bwana, lilia Bwana, lilia Bwana, lilia Bwana, anatenda, anatenda siku ya leo Bwana, paka watu wako mafuta, ashiria mafuta kama mvua katika jina la Yesu. Bwana wa rehema, ashiria mafuta yako juu ya watu wako Bwana. Jiombee, usinyamaze, wacha kusikiza mwenzako vile anavyoomba. Hapa ni wewe na Mungu. Alikuchagua, alikuchua katika jina la Yesu. Ana mpango mwema na wewe, ana mawazo mema na wewe katika jina la Yesu. Ambia Bwana, kuanzia leo sitajidharau tena, sitajidunisha tena, niko hapa nikutumikie, kwa maana there is an assignment ambaye Bwana aliweka juu yako katika jina la Kristo Yesu. Baba uliye mtakatifu wa ajabu, oh, pokea sifa Bwana, in the mighty name of Jesus. Kuna nguvu mpya Bwana anaashiria juu ya maisha yenu katika jina la Yesu, juu ya kila mmoja. There is power, there is power, there is victory, there is restoration today in the mighty name of Jesus. Nafasi zenu Baba wa rehema, natangaza katika jina la Yesu, nafasi za watu wako mashaitani imeangalia, ninawang'oa katika jina la Yesu na kutangaza kuanzia dakika hii, rejesha watu hawa katika position zao, warejeshe Bwana katika nafasi zao. Nang'oa kila mashaitani, nang'oa kila maroho, nang'oa kila maroho, nang'oa hizo nguvu, nang'oa hizo nguvu katika jina la Yesu, nang'oa hizo nguvu na kutangaza kwa watu wako Bwana, warejeshwe, warejeshwe, warejeshwe. Wengine walipewa nafasi ya kufanya biashara, wawe baraka katika ufalme wa Bwana, wakaibiwa. Today inarejeshwa, inarejeshwa hiyo biashara, inarejeshwa hiyo biashara, inarejeshwa. Wengine wameibiwa ndoa, hawakuelewa. Katika jina la Yesu, hiyo ndoa inarejeshwa, hiyo ndoa inarejeshwa katika jina la Yesu. Hizo nafasi Bwana na ziclaim katika jina la Yesu, zikarejeshwe Bwana katika maisha ya watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, siku ya leo Jehova, unapowarejesha, unapowarejesha Baba, sifa na utukufu ni zako Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Kanisa lako halitainama, kanisa lako halitainama, kwa maana leo Bwana unarejesha waimbaji, unarejesha manabii, unarejesha washirika wetu, unarejesha kila kipawa katika maisha, na wale hawana vipawa unawapatia siku ya leo, unawapatia siku ya leo. Kuna neema ya vipawa, kuna neema ya vipawa, kuna neema ya vipawa za Roho Mtakatifu wa Bwana, kuna neema ya vipawa, kuna neema ya kuhubiri, kuna neema ya kuongoza. Bwana anaashiria siku ya leo katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu kaipeperushe mbele za Bwana, ukiwa umefunga macho yako bila kuangalia mwenzako, katika jina la Yesu. Bwana anaenda kutenda mema in the mighty name of Jesus. Ukiwa umeinua hiyo mikono yako vizuri mbele za Bwana, funguka macho yako uone ile mawazo Mungu anakuwaza. Wacha hiyo mawazo unajiwaza wewe mwenyewe. Wacha hiyo mawazo unawazwa na watu. Ona Bwana ako na mawazo mema na wewe. Anangojea tu uinuke, rudi kwa nafasi yako, kwa maana ako na mawazo ya kukutajirisha, Ya kukupeleka mbali, ako na mawazo ya kuponya magonjwa, ako na mawazo ya kufungulishia watu milango. God, Jesus. Kila mtu afunge macho, Roho wa Bwana afanye kazi yake. Lazima turejeshwe kwa nafasi zetu, lazima turejeshwe katika jina la Yesu, lazima turejeshwe. Kila mtu akae tayari, Jesus name. Kila mtu, Roho wa Bwana afanye kazi yake. Nasema Roho wa Bwana ameshuka mahali hapa ili afanye kazi yake katika jina. Tuwe na access mahali hapa, tuwe na access mahali hapa. Shikilia pande hii, shikilia pande hii katika jina la Yesu. Kila mtu afunge macho yake, Roho wa Bwana afanye kazi yake. Kuanzia siku ya leo, lazima watu watarejeshwa, kuwe na maaccess mahali hapa in the mighty name of Jesus. Kwa maana kuna uguso wa Bwana. There is deliverance today. There is deliverance today. There is power. There is power. Wonder working power. There is power. Wonder working power in the house of God. In the house of God. There is power. Wonder working power. Kwa jina la Bwana, wacha kuangalia wengine, wacha Roho wa Bwana akufanyie kazi. Wewe mwenyewe urudishwe kwa nafasi yako kuanzia leo, urejeshwe, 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 warejeshe Bwana, warejeshe Bwana, warejeshe Bwana, rejeshe Bwana, warejeshe nafasi zao zilinyakuliwa na shetani. Naomba leo zirejeshwe, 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 zirejeshwe. Hey, hey, hey. Katika jina la Yesu, wacha zirejeshwe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Oh. Hey. Warejeshe, warejeshe Bwana, warejeshe. Hey. Wacha manabii warejeshwe, wacha waimbaji warejeshwe, wacha watumishi wa Bwana warejeshwe. In the mighty name of Jesus. Hey. Warejeshwe, warejeshwe. Wacha Roho wa Bwana afanye kazi yake katika jina la Yesu. Sisi ni kanisa ya Roho wa Bwana. Funueni hiyo nguvu kabisa. Wale wamebaki, inua mikono yako juu. Lazima hata wewe uguswe na Bwana. Maandiko inasema kwa Mungu hakuna mapendeleo. Kwa Mungu hakuna mapendeleo, anaweza gusa yeyote. Hey. Inueni mikono yenu juu, anzeni kukunywa nguvu za Bwana. In the mighty name of Jesus. Baba, katika hii mikono imeinuliwa, naomba ukaashirie nguvu zako, naomba ukaashirie Roho wako katika jina la Yesu. Ninakuinua Bwana. Sharabaganda rabasanda. Shakarabaganda ribahanda. Sharabaganda ribazia. Sharabaganda rabasanda. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Afadhali tuchelewe, lakini Roho wa Bwana afanye vile anataka. Katika jina la Yesu. Lord, we surrender. We surrender unto you, Lord. Tusikie sauti ya Bwana sasa. Tusikie sauti ya Bwana. Yes. Tupeane nafasi tusikie sauti ya Bwana.
Thank you, Jesus.
Nimewarejeshea vipawa, nimewarejeshea moto. Kuna mulikuwa mmefunga, nimewafungua. Atĩrĩrĩi magũrũ manyu, nĩmũkũingĩra kũrĩa mũtarĩ mwaingĩra, nĩmũkũhunjia kũrĩa mũtarĩ mwahunjia. Ah, nimewafungua kuanzia leo. Niĩ ndienanagia ndĩ Ngai, no gũkorwo nĩ mwanjetereire mũrarigwo nĩkĩ? But I'm about to do something and I am doing it.
Katika jina la Yesu. Yes.
Mũranyarara nĩkĩ? Maĩ ciakwenyarara. Oi, mũreaga nĩkĩ? Mũrĩ andũ a bata. Mũrĩ andũ a bata. Nĩmũĩ na marĩtwa manyu. Nĩmwandĩkĩte guoko-inĩ gwakwa. Nĩndĩmũĩ, nĩndĩmũĩ, nĩndĩmũĩ. Tigai kwĩnyarara, tigai kwĩnyarara, tigai kwĩyaga. Nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩndĩmũĩ, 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 nĩndĩmũĩ.
Oh God.
Ngũmũhingũra iheo nyingĩ. Na niĩ ndĩramũhingũra iheo nyingĩ. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ moire macembe mao makaiga thitoo na ngamarekereria nginya ũtonga wao metĩkĩra iheo ciao, tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu na nĩ niĩ ndĩraria. Iheo niĩ nĩngũmũhingũra nacio mwetĩkĩra. Nĩngũmũhingũra na iheo cia mĩthemba yothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ niĩ ndĩroiga, nĩ niĩ Ngai wanyu. Ngũmũhingũra mwĩtĩkie, mũnjĩtĩkie, mũmenye nĩhingũranaga iheo nĩ Masaya.
Oh, thank you, Jesus. Ambia Bwana ni asante, just a minute. Ambia Bwana ni asante kwa sababu hiyo maneno yote Mungu anaongea mahali hapa anaenda kuifanya katika jina la Kristo Yesu. Baba wa mbinguni, twapokea kila sauti imenena mahali hapa na tunaiamini katika jina la Yesu ya kwamba Bwana unaenda kutuinua katika jina la Yesu. Tunaingia mahali hatujawahi ingia, tutagusa vitu Bwana hatujawahi gusa, ziwe baraka kwetu. Bwana tusaidie, tusijadharau. Bwana ndio tuteithie kuma hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩu Ngai, tondũ Ngai nĩ warekereria iheo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku Mwathani, katika jina la Kristo Yesu. Asante Bwana wa rehema, tusimame tu na miguu yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu, na tukaweze kuombea mafuta haya katika jina la Yesu. Hili mafuta tunasema ya kwamba it is the anointing oil ambayo inatumika katika kuvunja nira. Ukisoma Isaia 10 mstari wa 27 Inasema the anointing breaks the yoke. So unapopakwa hii mafuta inavunja kila nira katika maisha yako. But lengo kubwa ya mafuta ya siku ya leo ni kila mtu arejeshwe kwa nafasi yake katika jina la Yesu. Walioikalia Bwana aweze kuwaondoa ili ukaweze kusimama katika hiyo position. Baba, katika jina la Yesu, naombea hii mafuta kuanzia dakika hii Bwana, na itakasa na kuinenea baraka, na inenea nguvu, na inenea uwepo wako, na inenea damu ya Yesu, na inenea kufunguliwa, na inenea baraka nyingi katika jina la Yesu, na inenea moto wako Bwana katika jina la Yesu. Natangaza hii mafuta Baba ipokee nguvu ya kuvunja kila nira kwa maisha ya watu wako, ifungue watu wako Bwana, iwarejeshe katika nafasi zao. Baba wa mbinguni, chochote wamenyang'anywa na shetani warudishiwe kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Kila ndoa imevunjika iweze kurejeshwa, kila biashara imeibiwa iweze kurejeshwa, kila watoto wameibiwa nyota zao waweze kurejeshewa, familia ziweze kubarikiwa, watu waweze kuinuliwa, magonjwa iweze kuondoka, kuvinyelewa kuondoke, kudharauliwa kuondoke, kushekwa kuondoke Bwana katika jina la Yesu. Waliofungwa, waliotekwa nyara, Baba, kupitia hii mafuta iweze kuwafungua katika jina la Yesu. Ninaitakasa na kuiweka wakfu. Ninapoipaka watu wako Bwana, najitakasa nikiomba Baba ukaweze kuondoa chochote kinaweza zuilia Baba, Roho wako ashuke kwa watu wako katika jina la Yesu. Pokea sifa Mungu wetu, kwa maana unastahili. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Tuomba tu tuweze kusimama tu katika jina la Yesu, kwa sababu watu wa kwanza ambaye ningependa kupaka mafuta ni ya kwamba unasikia ndani yako kuna kitu ulikuwa unafanya, lakini ukaona ya kwamba imefika mahali ukaasha. Katika jina la Yesu, ni kuondolewa tu, uliondolewa katika position yako, lakini nataka nikupake mafuta kwa imani, urejeshwe katika hiyo position katika jina lako. Ila ulikuwa mwimbaji, ulikuwa nabii, unasikia umepunguka ndani ya moyo wako, unasikia kwamba nasikianga kufanya kazi ya Bwana lakini sijui nini kimenifunga. Tunataka kuvunja hiyo nira kupitia hii mafuta katika jina la Kristo Yesu, na Bwana atatenda mema. Yote anasikia kuna kitu kimeibiwa ndani yake, ndani ya moyo wake. Karibia hapa mbele katika jina la Yesu. Karibia hapa mbele katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, ili niweze kukupaka mafuta, alafu tuwe na watu watasimama nyuma yao ili wakaweze kuwashikilia, kwa maana power ya Mungu itashuka hapa katika jina la Kristo. In the mighty name of Jesus. Nataka kuwatangazia kwamba mnarejea katika position zenu katika jina la Kristo Yesu. Mweheriwe tumeikoma, lakini mafuta haya itawarejesha. Hata vile Mungu amesema na sauti yake ya kiunabii, hivyo mshike hiyo maneno, inaenda kutimia katika jina la Kristo Yesu. Asante. Inueni mikono yenu juu mbele za Bwana katika jina la Kristo Yesu. Mimi nitawagusa tu na mafuta, nitawagusa tu katika jina la Yesu, na Bwana atatenda maajabu in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kurejesha katika nafasi yako mahali Bwana alikuweka tangia umbike ndani ya tumbo ya mama yako, akasema utakuwa ukifanya hivi katika ufalme. Ninakurejesha hapo katika jina la Yesu, nakurejesha hapo katika jina la Yesu. Na kwa sababu nasikia moto kwa mkono wangu, nakurejesha katika jina la Yesu. Waliokalia nafasi yako waondoke in Jesus name. Vita nyingi umepigwa, lakini zimefika mwisho. Shalom. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah, my God. Rejeshwa. Tacokerio kĩrĩa gĩothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rejeshewa. Mwathani aranjĩra wendete Ngai mũno. Naomba tu karejeshewe kile kilicho chako. Vile Mungu alipanga na maisha yako, vile Bwana alipanga na maisha yako, nafasi yako ninakurejesha kuanzia leo, ninakurejesha, urejeshwe katika nafasi yako, na hiyo kipawa cha unabii kiinuke zaidi katika jina la Yesu. Utabiri mpaka watu wasikie sauti ya Bwana. Uende.
Na Bwana akutumie kufungua jamii yenu katika jina la Yesu. Kuna nira zimewafunga, lakini kupitia wewe Eli, Bwana anaweza kukutumia katika jina la Yesu. Ninakurejesha katika nafasi yako kuanzia leo. In the mighty name of Jesus. Tuinue huyu akaweze kutembelewa na Bwana in Jesus name. Kwa sababu Bwana karibia hapa katika jina la Yesu. Rejeshwa kwa nafasi yako kuanzia dakika hii. Rejeshwa na fungua na kufungua katika jina la Yesu. Niongezee mafuta hapa. Tunafungua kila nira katika maisha yako. Ufunguliwe na Bwana, ufunguliwe na Bwana. Twakurejesha katika nafasi yako, twakurejesha katika nafasi yako, twakurejesha katika nafasi yako. Walioikalia tunawang'oa, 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 tunawang'oa katika jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa in Jesus mighty name. Funguliwa in the name of Jesus. Funguliwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Wewe nilikuambia wakati mwingine ungejijua wewe. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Ungesimama imara. Lakini leo naomba Mungu akurejeshe kwa hiyo position katika jina la Yesu. Haijalishi mambo mengi unapitia, unahuzunika ndani ya moyo. Lakini yote ni kujengwa, unajengwa na Mungu. Akufanye kile anataka in Jesus name. Na ninakuombea kuanzia siku ya leo, hii mafuta nimekupaka na kurejesha kwa position yako. Uwe mwimbaji mkubwa na uwe mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Oh my God. Ninatangaza nguvu mpya katika maisha yako. Naomba tu Mungu aweze kukutenda mema, afungue maisha yako, na ninaomba kibali juu ya maisha yako. Na mara kuona kama kudharau, hii mafuta ilete kibali na utukufu. Waanze kuona Mungu ndani yako, waanze kuona Mungu. Walikucheka, lakini hiyo imefika mwisho. Waanze kuona Mungu na kupaka mafuta ya kibali na ya urejesho. Mungu abariki maisha yako in Jesus name. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu wewe ni mwema. Kabla ya huyu dada aumbike ndani ya tumbo ya mama yake ulimjua. Kabla ya kuweka misingi ya dunia ulimchagua. Unajua kile anastahili kufanya katika jina la Yesu. Ninakuomba kwa unyenyekevu wako Bwana, ufanye kile unataka, mrejeshe katika hiyo position katika jina la Yesu. Na kwa sababu unaweza kuhubiri wewe, unaweza hubiri, unaweza hubiri na ndũrĩ weĩtĩkia, hujawahi jiamini, lakini unaweza hubiri na ufanye kazi kubwa ya Mungu katika jina la Yesu. Ninakuombea baraka kubwa, Bwana akurejeshe kwa position yako, uanze kumtumikia Bwana kuliko mbele katika jina la Kristo Yesu. Naombea maisha yako ibarikiwe na kukanusha kila maneno yote ishawahi nenwa juu yako kinyume, na maroho yote inaweza kuwa inafuata maisha yako, ninaiondoa. Nasema nimekubariki kuanzia siku ya leo. Katika hii madhabahu umebarikiwa na utainuliwa na utaenda mbali katika jina la Yesu, na mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina la Kristo Yesu. Ninakubariki kuanzia leo in Jesus mighty name. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninaombea ndugu yangu kuanzia dakika hii uweze kumrejesha katika nafasi yake Bwana. Anaweza kuwa amejidharau kwa muda mrefu, lakini kuanzia leo Bwana ninamrejesha katika hiyo position na kuondoa kujidharau katika jina la Yesu. Sasa wewe ndiye wa kwanza Mungu alikuwa anaongea juu yako, uondoke katika hema ya kujidharau na kujidunisha, kwa maana Mungu ako na haja kubwa na wewe katika jina la Yesu. Simama imara, mtumikie Bwana. Utaona Mungu katika maisha yako na kwa jamii yako utaona Mungu katika jina la Yesu. Nimekupaka mafuta ya urejesho na kibali kikubwa juu yako, na nimekubariki katika jina la Yesu. Amen. Sasa wengine mkuje tuwapake mafuta katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Wangapi wanasikiaga ya kwamba na wanaweza Nasikia kipawa chako ni cha kutabiri. Kuja hapa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Alafu niletewe nani? Mama Ivon. Ako. Amen. Kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Amen. Kuna watu watasimama nyuma yao. Kwa sababu Mama Ivon umejidharau kwa siku nyingi sana. But you can do great katika ufalme wa Bwana. Besides mambo yote umeona katika maisha, mateso umepitia katika maisha, lakini Bwana anasema hivi ya kwamba unaweza fanya makubwa katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Na kwa sababu anataka kukubariki na utabarikiwa na pesa katika jina la Yesu. Lakini hii mafuta nitakupaka leo urejee katika nafasi yako, kwa sababu hata kutabiri unaweza tabiri, unaweza tabiri, unaweza. Mbona ujidharau? Unaweza, unaweza. Oh my God. Baba, katika jina la Yesu naombea dada yako kuanzia leo, uliye mtakatifu, namuombea kibali arejeshwe kwa position yake. Ni mtumishi wako mkubwa. Imagine nasikia moto inaniduka kwa mkono wangu, kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya juu yako. Hawatakudharau tena, hawatakucheka tena. Utakuwa mtumishi wa Mungu, utakuwa mtumishi wa Mungu, na uache kujidharau, uache kujidharau, tondu wĩ ndungata ya Ngai. Ngai no akũhũthĩre, Ngai akũhũthĩre, ũrathe, utabiri, uhubiri na uombee watu. Kwa maana hivyo ndivyo ninavyosikia ndani yangu, uhubiri, utabiri na uombee watu, na ninakupaka hiyo mafuta kuanzia leo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Na usijidharau tena. Ile mambo yote unapitishiwa na Mungu, ndio watumishi wengi wanapitishiwa, baadaye wanasimama. Kwa hivyo usione kana kwamba Mungu amekudharau, lakini anapitishiaka watumishi hiyo mambo, na utakuwa mtumishi mkubwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Mama Shikoka, si hata wewe ni nabii wa Mungu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, naomba hii kipawa cha unabii, Baba wa mbinguni, kiwe na nguvu na kisipigwe katika jina la Yesu. Naomba kiinuke na njia kubwa, na kama vile nilikuambia wakati mwingine, Mungu atakuaminia pesa, kwa maana amekufanya kuwa nabii na mkono katika nyumba la Bwana, katika jina la Yesu. Urejeshe hapa in Jesus name. Bwana akaweze kufanya vile anataka na yeye. Ĩni Ngai akĩrĩ guo aroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu agũkwĩhokera mbeca nyingĩ mũno na unabii mkubwa katika jina la Yesu. Usijidharau tena, moyo wako uwe na nguvu katika jina la Yesu. Utakuwa mtu mkubwa katika jina la Yesu. Kama hujapokea mafuta, sikuja hapa sasa tuanze kukuombea katika jina la Yesu. Kila mtu atapokea tone la mafuta katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Tuanze na watu wako na biashara. Kama unajua uko na biashara, kuja hapa. Ama ulikuwa na biashara ikaibiwa, kuja hapa katika jina la Yesu. Shema, uwe wa mbere ndĩrenda kũhoera. Bwana asifiwe. Tondũ kwĩna ũndũ Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kwĩna indo Ngai arenda gũgũcokeria. O ũguo Ngai agũcokeria tondũ wa gũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ waneira, imagine Ngai nĩenda gũgũtua ndungata yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Na nĩegũgũcokeria ũtonga thĩinĩ wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, katika jina la Yesu, naombea ndugu yangu siku ya leo na mpaka mafuta ya kurejeshwa katika nafasi yake, na kila kitu kimeibiwa na shetani katika maisha yake, Baba wetu aweze kurejeshwa. Biashara nyingi, maono makubwa ako naye, Baba uweze kumrejeshea katika jina la Yesu. Ninamwombea baraka kuanzia leo, na ninafungua maisha yake, nafungua nyumba yake. Naomba wabarikiwe, naomba warejeshewe. Mwathani, warejeshewe utukufu wako Bwana. Ngai witũ, ona kũrĩa mananyararwo, ona kũrĩa manathekwo, Ngai, wacha ifike mwisho kuanzia leo. Baba wetu, wafunguishie milango, wapokee pesa, warejeshewe biashara zao katika jina la Kristo Yesu nimeomba. In the name of Jesus. Amen. Mwana witũ. Ngai nĩakwendete. Baba, katika jina la Yesu, naombea dada yangu siku ya leo. Baba wetu, zaidi ya yote umemleta nyumbani ukiwa na mpango, na ninakuomba kwa neema yako Mwathani, ũrĩa ũrenda gwĩka nake Ngai, mwĩke rĩu mũthamaki mwega Ngai, tondũ wamũrehire wĩna gĩtũmi Mwathani Ngai witũ ũkoretwo ũkĩnjarĩria ũhoro wake. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrenda gwĩka Ngai, nĩ ohorwo rĩu kuma ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa tũrĩte ũhetwo ohorwo katika jina la Yesu. Kũrĩa tũrĩte ũhetwo ohorwo, mĩnyororo ĩtuangĩke, ndaimono ciũre, wale wamemfunga katika maisha waweze kumwashiria kupitia mafuta ya Bwana. Funguliwa, funguliwa, funguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo iondoke, iashirie mwili. Ni hekalu ya Roho wa Bwana, ni hekalu ya Roho wa Bwana katika jina la Yesu, ni hekalu ya Roho wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Achilia kipawa chako Bwana katika jina la Yesu. Mweke huru Bwana kuanzia siku ya leo, maisha yake haitakuwa vile tena Bwana, na ubariki mikono yake kuanzia leo. Ninaomba afunguliwe in Jesus name. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Thank you Jesus, oh my God. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya ndugu yangu siku ya leo, namwekea mkono wa imani na wa baraka. Mafuta yako ishuke juu yake Bwana, ukamkumbuke kwa kazi kubwa anayoifanya ya kibiashara na kazi kubwa katika nyumba lako Bwana. Haangalii miaka yake, lakini Mungu.